Iwe imekita mizizi hapa Kitui.
Na huko Meru, wakazi wametoa hisia mseto kuhusu mapendekezo yaliyopo kwenye ripoti hiyo ya BBI. Mwanahabari wetu wa ukanda huo George Maringa amezungumza na baadhi ya wakazi hao, tuwasikize.
Shukran sana. Bila shaka tupo katika kaunti ya Meru ambapo kama unavyoona mvua inanyesha kweli, na naona kwamba mbingu zimefunguka ya kweli, lakini bado inabidi tufanye kazi, na hivyo basi hii leo tupo hapa katika mji wa Meru kupata tu maoni kutoka kwa wananchi kuhusu mchakato mzima wa BBI, hususan mapendekezo ya kuongeza waziri mkuu, manaibu wawili ambao watatoka chama kimoja ama chama tawala ambao watateuliwa na rais ambaye atakuwa bila shaka ni wa chama tawala. Bila shaka maoni ambayo tupo hapa kupata kutoka kwa wananchi, na mmoja hapa, anza kwa jina lako na tuanze na umesoma hii BBI?
Kwa majina naitwa Kelvin Dadson. BBI nimesoma lakini sijaisoma yote. Ndio.
Na mapendekezo kuhusu kurejeshwa kwa nafasi ya waziri mkuu, manaibu wawili ambao watateuliwa na rais ambao watakuwa wametoka kwa chama tawala ama chama kimoja.
Moja. Hiyo part ya manaibu wawili ama prime minister wa chama kimoja, hapo kidogo naona kuna kasoro. Wangefanya hivi, hawangeka wakiwa wanatoka kwa chama kimoja, ndio isilete vita hivi kwa nchi yetu, na ndio isilete kukosana pande za juu kwa viongozi wetu. Hawakuwa wanafaa kuweka mahali moja. So mi kile naweza nika suggest wanaweza waka change. Kama ni hao prime minister atoke kwa chama moja, deputy wake atoke kwa ingine, na deputy yake mwingine, naibu wake mwingine atoke kwa chama kingine, ndio kukuwe na usawa pale. Hiyo ndio maoni yangu kwa hiyo part.
Naam, asante sana. Bila shaka umekuwa mwananchi mmoja. Nitazungumza na mwananchi mwingine hapa. Jongea kaka, tuambie jina lako.
Kwa majina kamili naitwa Osman Marete. Hiyo ndio majina yangu kamili.
Aha. Okay, umesoma BBI, tuanze hapo.
Haya, ripoti ya BBI langu nilikuwa nimesema hapo awali, hiyo position ya Prime Minister na madeputy wake wawili, kivyangu BBI ningependa hiyo nini warekebishe, itolewe kabisa, na kama itatolewa hiyo inaambua president ya kuwe ndio ako na nguvu ya kuappoint prime minister na deputy wake wawili. Hiyo position president mwenyewe achukue hiyo majukumu ya kuchukua kutoka kwa vyama vingine. Kama ni prime minister anatoka kwa chama fulani, mwingine anatoka kwa chama fulani. Kama ni madeputy wake wawili wanatoka kwa vyama tofauti tofauti. Langu ni hilo tu ningependa kusema.
Na labda maoni mengine kuhusu mchakato mzima wa BBI, labda kuhusu ongezeko la fedha kutoka asilimia 15 hadi 35 kwa kaunti.
Hiyo asilimia 15 mpaka 35 kwa kaunti, hilo langu naona ni vizuri, hilo naliunga mkono. Hapo ndio naona BBI upande hiyo wameweza kuongezea kaunti huo mgao wa pesa kutoka 15% to 35%. Hii itakuwa ni afadhali kuliko ule wa 15% wa kwanza.
Shukran kaka, bila shaka kuna mingine hapa. Jongea tuongee tu na wewe. Karibia, karibia, karibia hapa ambapo tuna mwavuli. Anza kwa jina lako na umesoma ripoti ya BBI.
Ripoti ya BBI tumesoma. Kwa jina yangu naitwa Maxwell Kirimi. Hii ripoti ya BBI hapa kwa hii kipengele ya Prime Minister, hii ya president ku appoint Prime Minister ndio inakuwa ngumu. Wangeiondoa Prime Minister, iwe ama iwe Prime Minister anapigiwa kura kama president kuliko hawe anapointiwa na president. Hapo ndio tunaona ikiwa ngumu.
Kuna vipengee vingine ambavyo labda kuongeza mgao wa fedha kutoka asilimia 15 hadi 35 kwa hadi 50 mgao wa fedha za kwa kaunti. Unaonaje kuhusu pendekezo hilo?
Hapa kwa kugawa pesa kurudi kwa mashinani, tungetaka sana pesa irudi mashinani, lakini ukiangalia upande wao na wao magavana nao kama hii 15% bado watatumia hizi pesa vibaya. Na ikifika 35 itakuwaje? Ikifika 50 itakuwa na hapa mimi nakatana naye. Kwanza serikali ingesubiri ndio devolution ipelekwe vizuri.
Naam, shukran. Bila shaka wamekuwa ni baadhi ya wananchi na wakazi hapa katika kaunti ya Meru. Bila shaka mvua inazidi kunya hapa katika kaunti ya Meru, hususan hapa mji wa Meru, lakini bila shaka hayo ni maoni tu kutoka kwa baadhi ya wananchi ambao tumeweza kuzungumza nao kuhusu vipengee kadhaa vilivyopo katika mchakato ama mapendekezo yaliyopo kwenye BBI. Mimi ni George Maringa nikiwa Meru, nikirejesha kwako studio.